Well, siku ya jana star muziki Africa, mtu mzima Diamondplatnumz alipata kurudia show yake kule Mtwara kutokana na hitilafu ya umeme ambaye ilitokea juzi wakati alipokuwa akiperform. Yani show zote zilifanyika, lakini at the time Diamondplatnumz amepanda kwenye stage almost kama dakika 45 hivi and then umeme ukaja ukakatika. So hitilafu ilikuwa ni kubwa by the way, so show haikuweza kuendelea. Kwa hiyo ikabidi show irudiwe kwa siku ya pili. Sijui unanielewa. Sasa tunafahamu hizi shows siku zinavyozidi kwenda, vifaa, setting, stage zote zinakuwa zinalipiwa, sijui unanielewa. Sasa gharama ambazo Diamondplatnumz ameingia, yani hasara ambayo ameipata baada ya kurudia show yake kule Mtwara ni almost kama milioni 93. Na hili amelizungumza mtu mzima B-Level Babalevo Fundi Majumba, ambapo kupitia katika page yake ya Instagram aliandika hivi: Lukunga kurudia show Mtwara kapata hasara ya milioni 93. Lengo lilikuwa ni kuwaridhisha mashabiki wa Mtwara na imetimia, kama ika na emoji za kushukuru. Sasa pale chini kwenye caption akawa ameandika, aliniambia hawezi kuondoka mpaka ahakikishe mashabiki zake wameridhika. Hii ni baada ya jana kutokea tatizo kwenye umeme, akasema lazima show irudiwe. Asanteni Mtwara, sijui unanielewa. So huyo ni Blue Chawa Baba Levo alichokiandika. So hilo gharama ambayo tunaiona, of course kama utakuwa umeifuatilia, kuna baadhi ya wasanii walipanda tena kwenye stage, japokuwa walichukua muda mchache tu, lakini Diamondplatnumz ndo alichukua muda mrefu kwa sababu tunakumbuka show yake ndo ilikatika ikiweza kumalizika. Lakini ukiangalia energy ya siku ya kwanza na siku ya pili iko pale pale, lakini pia in spite of all that, jana watu walikuwa ni wengi, lakini pia siku ya Jumamosi mashabiki pia wa Diamondplatnumz walikuwa ni wengi pale Mtwara. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment what do you like about it, lakini pia nikukumbushe it's not the first time show kurudiwa kutokana na hitilafu ya umeme. Tunakumbuka pale 2013 if I'm not mistaken, hiki kitu pia kilishawahi kumtokea Ruge Mutahaba, yes, katika stage moja ya Fiesta, ambapo ilitokea hitilafu ya umeme, so ikabidi kesho yake tena mashabiki waingie bure and then kuwaridhisha mashabiki zake. So ukiangalia shilingi milioni 93 kwa mtu mzima Diamondplatnumz si hela nyingi vile. Tunafahamu Lukunga bana, Diamond ananunua macheni ya hela ndefu, so elfu 93 kwa ajili ya mashabiki zake, why not? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakusha de la Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.